Make known unto me what I shall do. Then said Samuel, Wherefore then dost thou ask him of me? Seeing the Lord is departed from thee and is become thine enemy. And the Lord hath done to him as he spake by me. For the Lord hath lent the kingdom out of thine hand and given it to thy neighbor, even to David, because thou obeyest not the voice of the Lord, nor executest his fierce wrath upon Amalek. Therefore hath the Lord done this thing unto thee this day. Moreover, the Lord will also deliver Israel with thee into the hands of the Philistines. And tomorrow shall thou and thy sons be with me. The Lord also shall deliver the host of Israel into the hands of the Philistines. And then Saul fell straight all along on the earth and was sore afraid because of the words of Samuel. And there was no strength in him, for he had eaten no bread all that day, nor all the night. May the Lord bless his word. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuweze kuangalia hilo neno la Bwana na kwa njia ndefu kidogo, sitasema ni kwa ufupi. Bwana asifiwe. Yes, maana nataka tuone ukweli wa neno la Bwana. So hapa unaona Paulo ametafuta uso wa Bwana, amekuwa akifunga. Si Biblia inasema kwamba hakuwa amekula usiku na mchana, alikuwa akifunga akitafuta uso wa Bwana. Maana Biblia inasema he inquired from the Lord, lakini Bwana hakumjibu. Bwana asifiwe. Akajaribu kuulizia kwa manabii wale walikuwepo wakati huo, hajibu. Akajaribu kufuatilia na makuhani, hakujibu. Maana ukisoma tafsiri ingine inasema he tried through prophets, through Urim and through dreams, lakini Bwana hakumjibu. Bwana asifiwe. Sasa wakati Bwana alikataa kumjibu, badala ya ngojea asikie Bwana atasema nini, akatafuta njia ingine ya mkato. Biblia inasema ya kwamba akawauliza, vile Bwana amenyamaza, hatuwezi kaa hivi, na Wafilisti ndio hao wamejipanga, wanataka kutushambulia. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba akaulizia watumishi wake, akauliza, sasa kuna mwanamke tunaweza tafuta ambaye ni mpambanuzi, hapo tunaweza enda kwake atupatie maneno, maana Mungu amenyamaza. Bwana asifiwe. Ni hatari sana jameni kwenda kutafuta msaada kutoka kwa binadamu, maana Biblia inasema ya kwamba imelaaniwa yule ambaye anategemea binadamu. Bwana asifiwe. Nasema kwa sababu Mungu ajibu haraka, nitaenda kutafuta msaada, nitaenda kujisaidia. Na hii ndio ile roho inaoperate dunia, ambapo wanasema ya kwamba Mungu anasaidia wale wanajisaidia. So Paulo akafikiria anajisaidia, na akaenda na akatafuta mwanamke ambaye alikuwa mpambanuzi, ni kama mchawi. Bwana asifiwe. Biblia inamuita medium, yule mtu ambaye anaunganisha walio hai na wale walikufa. Bwana asifiwe. Amin. Kazi yake ni kuongea na zile roho za wale walilala. Bwana asifiwe. Anawalete ndio waongee na wale walio hai. Baada ya kumtegemea Mungu, anategemea nguvu za upambanuzi. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ilimkasirisha Mungu zaidi, maana katika naona ni kukosa kungojea. Praise the Lord. Maana mjua kama yeye angetubu, kama yeye angerudia Mungu, Mungu angemsikia. Lakini sasa yeye alikuwa na makosa matatu aliyo kando na hii, kuna mengine mawili alifanya ile ambayo ilimfanya Mungu akamkataa yeye. Bwana asifiwe. Tunaona makosa ya kwanza ambaye Saulo alifanya inapatikana katika ukiangalia kutoka wakati ule alimwagiwa mafuta na Samueli na akaendelea hapo mwanzo, wakati alikuwa sawa, maana hata mwanzo wake hakuwa anajiamini. Mungu amesema yeye ndiye atakuwa mfalme, ameita Waisraeli wote ndio akamuintroduce kwa Israeli, lakini yeye amejifisha, maana hana confidence ya kwamba anaweza kuwa mfalme. Hata wakati Samueli amenena na yeye, anamuuliza, si macho yote ya Israeli iko kwako? Yeye haelewi hiyo. Bwana asifiwe. Anaambia Samueli, sasa itakuwaje na mimi ni wa Benjamin, na Benjamin ni ile taifa dogo sana Israeli. Bwana asifiwe. Unajua hapo katika kitabu cha Judges Kuna wakati ambapo Benjamin walifanya makosa makubwa sana. Bwana asifiwe. Walifanya makosa makubwa sana, ikamfanya Mungu, ikamuudhisha Mungu. Mungu akamlisha, wakamalizwa, wakabakisha vijana tu 400. Bwana asifiwe. Sasa wakati Saulo anasema Benjamin ni kabila dogo, ni kweli ni dogo, maana walianza upya from 400 na hao wengine bado wanaendelea. Bwana asifiwe. So ndio nasema ya kwamba yeye alikuwa anajiona akiwa duni, anaona kabila yao ikiwa duni, hawezi kuwa wanaweza tawala, lakini Mungu alikuwa amemchagua. Bwana asifiwe. Na akamumwagia mafuta, na Biblia inasema ya kwamba wakati alimwagiwa mafuta, Mungu akampatia moyo ingine na akamfanya kuwa mtu mwingine, wakati Roho wa Bwana alikuja juu yake. Kuanzia hapo, ile vita aliongoza Israeli ilikuwa ni ushindi tupu. Hata wale ambao walikuwa wamewashinda hapo mbeleni, alienda akawamaliza na akawashinda. Bwana asifiwe. Na akawa anaendelea sawasawa na Bwana, lakini kafika mahali wakati ameona ushindi akafikiria ni yeye, akaanza sasa kujiona kile ambapo Mungu amemwambia afanye, hafanyi kulingana na vile Mungu amesema, anafanya kulingana na vile anafikiria. Bwana, na hapo ndipo makosa yake kubwa ilianza. Praise the Lord. So sasa hapa katika First Samuel chapter, tuone makosa yake ya kwanza. First Samuel chapter 13 verses 8. Hapo chapter 13 tunaona ya kwamba Wafilisti wameinuka tena, wanataka kupigana na Israeli. Na Samueli akamwambia Saulo, kabla hujaenda vitani, nimekupatia siku 7, enda unigojee, tukutane na wewe ndio tumtolee Bwana sacrifice. Then after that unaweza enda nini? Unaweza enda wapi? Unaweza enda vitani. Tukutane Gilgal ndio tumtolee Bwana dhabihu. Praise the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba wakagoja siku 6, siku ya 7 wamekutana Gilgal. Hapo ndipo tuko sasa, mstari wa 12. Na the Bible says, then he waited 7 days according to the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal, and the people were scattered from him. So Saul said, bring a burnt offering, peace offerings here to me. And he offered the burnt offering. Now it happened, as soon as he had finished presenting the burnt offering, that Samuel came, and Saul went out to meet him, that he might greet him. And Samuel said, what have you done? Saul said, when I saw the people were scattered from me, and that you did not come within days appointed, and that the Philistines gathered together at Michmash, then I said, the Philistines will now come down on me at Gilgal, and I have not made supplication to the Lord. Therefore I felt compelled and offered a burnt offering. Bwana asifiwe. Mnaona sasa hapo. But Saul, oh, okay. Unaona hapo? Bwana asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba mbeleni ukumbuke wamekuwa wameshindwa na Wafilisti. Wamekuwa wakitawaliwa na Wafilisti. Bwana asifiwe. Na sasa wakati umefika, wakafika mahali wameitisha Mungu mfalme yule ambaye ataweza kuwaelekeza na kuwaongoza kupigana vita zao. Na Mungu amewapatia Sauli, na Sauli ameprove kweli anaweza waongoza. Bwana asifiwe. Sasa wakati huu, maana Wafilisti ndio walikuwa adui wao kubwa zaidi. Ndio nasikia Biblia ikisema ya kwamba hao Wafilisti wamekusanya majeshi yao yote, wanataka kupigana na Sauli. Sauli naye ameambiwa na Samueli, tukutane wapi? Gilgal na majeshi yako yote, ndio tuweze kufanya nini? Kumtolea Bwana ino sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe, na ya shukrani, ndio aweze kutuongoza na kutusaidia kupigana na Wafilisti. Kumbuka Sauli alikuwa mfalme, yeye hakuwa kuhani. Hii kazi ya kutoa sadaka haikuwa ya mfalme, ilikuwa ya kuhani. Bwana asifiwe. Sasa Biblia imesema wamegojea siku 7. Siku ya 7 walikuwa tu wamebakisha masaa kidogo. Bwana asifiwe.
Yeye wanaona vile hawamuoni Samueli all around, wanafikiria yeye hakuji. Praise the Lord. Hata kama umuoni Mungu, si kusema ya kwamba atachelewa. Wakati wake ukifika utamuona. Bwana asifiwe. Hata kama anakaa kama amekawia, ndugu yangu, dada yangu, elewa ya kwamba delays are not denials. Bwana asifiwe. So Samuel ndio huyo, wakati Sauli amemaliza tu, maana aliwaambia leteni sasa, hata mimi nimemwagiwa mafuta. Hakuna kitu kibaya katika ufalme kwamba kufanya kazi ambapo Mungu hajakuitia. Ukifanya ile ambayo Mungu hajakuitia, hiyo inakuwa ni tupilia mbali, haina faida kwako. Bwana asifiwe. Na hiyo inamkasirishaga Mungu sana, maana nataka tufanye yale ambayo tuko na neema yake. Ili ambaye hatuna neema yake tunaachia nani? Tunamwachia yeye apatie yule ambaye ataifanya. Bwana asifiwe. So sasa ndio huyo amemaliza, akaona Samueli. Biblia inasema as soon as alimaliza, Samueli ndio huyo akaenda ati amsalimie. Samueli akamuuliza, umefanya nini? Hata hakusalimika. Praise the Lord. Hakumsalimika, anamuuliza umefanya nini wewe? Praise the Lord. Umefanya nini? Akaanza kusema unajua, unajua, baadaye aseme I'm sorry. Alisema nini? Ni watu. Niliona watu wametawanyika. Nimeona Wafilisti watanivamia. Na mimi sijatoa nini maombi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hapo mbeleni ndio utaona Mungu alimwambia kwa sababu umekataa kusikia sauti ya Bwana, naye ameanza kukukataa. Bwana asifiwe. So ndio nasema ya kwamba Saul badala ya kukubali amefanya makosa, alianza kufanya nini? Alianza kublame wengine. Anasema unaona, wameniacha, nikaona nitavamiwa na Wafilisti na sijamtolea Mungu dhabihu. Ni kama dhabihu ndio itafanya Mungu awatetee. Bwana asifiwe. Anasahau ya kwamba Mungu ni Mungu wa mpango, Mungu ni Mungu wa taratibu, na zile taratibu ameweka angetaka tusifuate kulingana na neno lake. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza amekosea. Naona alikuwa tu kila kitu amefanya, amegoja kwa hizo siku 7. Siku ya 7 ndio akumalizia. Bwana asifiwe. Si unaona ni kama hakuwa mbaya sana. Praise the Lord. Lakini hiyo siku ya 7 ndio huyo hasa amemesi. Mungu amemwambia ngojea siku 7. Amengojea siku 7, lakini hakungojea 7 imalizika kabisa. Bwana asifiwe. Nao makosa ya pili alifanya ni katika 1 Samuel chapter 15. Sasa hapa Mungu amemwambia aende akamalize Waamaleki kabisa. Bwana asifiwe. Amemwambia aende akamalize Waamaleki kabisa. Maana kuna ahadi Mungu alikuwa amepeana wakati wa Moses kuhusu Waamaleki. In the book of Exodus chapter 17 verse 14. The Lord said to Moses, write this for a memorial in a book, rehearse it in the ears of Joshua, for I will utterly put out the remembrance of Amalek from under heaven. And Moses built an altar and called the name of it Jehovah Nissi. For he said, because the Lord has sworn that the Lord will have war with Amalek from generation to generation. Bwana asifiwe. So now in 1 Samuel chapter 15 verse 2, Biblia inasema, this is what the Lord Almighty says, I will punish. Mnaona kwanza Mungu alikuwa ameongea na Musa. Miaka mingi sana ilikuwa imepita. Akamwambia nataka kumaliza kumbukumbu ya Waamaleki kutoka dunia hii. In other words, sitaki kusikia ama kuona chochote ambapo kinafanya nini, kinaitanishwa na Waamaleki. Hiyo ndio neno Mungu alikuwa amepatia Musa. Sasa wakati wa kuwamaliza umefika. Bwana asifiwe. Ukienda katika kitabu cha Judges utagundua kila adui wa Israeli ambapo alikuwa anapigana na wao, Waamaleki walikuwa wanasaidia adui za Waisraeli. Kila vita Israeli ilipigwa, Waamaleki walikuwa hapo wasaidiane na adui za Israeli. Sasa wakati wao wa kumaliza umefika. Bwana asifiwe. Nao Mungu anaambia Sauli, this is what the Lord Almighty says. I will punish the Amalekites for what they did to Israel when they waylaid them as they came out from Egypt. Now go Attack the Amalekites and totally destroy all that belongs to them. Do not spare them. Put to death men and women, children and infants, cattle and sheep, camels and donkeys. Bwana asifiwe. Unaona sasa, hiyo ndio ilikuwa nani? Instructions za Mungu kwa Sauli. Unaona verse 9, the Bible says, "But Saul and the army spared Agag and the best of the sheep and cattle, the fat calves and lambs, everything that was good. This they were unwilling to destroy completely, but everything that was despised and weak they totally destroyed." Bwana asifiwe. Sasa unaona ni kweli wamefanya. Praise the Lord.
Amen.
Ni kweli wameenda, ni kweli amepigana Waamaleki, ni kweli amewamaliza wamama, wazee, watoto, hata wale wananyonya, akamaliza wote, akamaliza mifugo yao, lakini akafanya makosa moja, akaspare mfalme wao. Ni kama mfalme wako Mmaleki, akaspare mfalme wao, pengine walikuwa marafiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamspare nao. Biblia inasema alafu zile zote nononono yeye hakumaliza, wakaspare. Nao Samueli amekuja sasa. Bwana asifiwe. The Bible says they were unwilling to destroy completely.
Amen.
Unaona hiyo neno? They were unwilling to destroy completely. Hapo ndipo makosa ilitokea. Mungu amemwambia sitaki kusikia kitu inaitanishwa na Wamaleki. But then he is unwilling to destroy completely. Amedestroy, yes, but not completely. Have obedience is no obedience to God. Kama wewe kutii kwako ni nusu, Mungu akikuangalia anaona hujatii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, unaona verse 18 Biblia inasema, "And he sent you on a mission." That's ni Samuel. Samuel amemtokea Saul. And he sent you on a mission saying, "Go and completely destroy those wicked people, the Amalekites. Wage war against them until you have wiped them out. Why did you not obey the Lord? Why did you pounce on the plunder and do evil in the eyes of the Lord?" "But I did obey the Lord," Saul said. "I went to the mission the Lord assigned me. I completely destroyed the Amalekites and brought back Agag their king." Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia verse 21, Biblia inasema, "But the people took of the plunder, sheep and oxen, the best of the things which should have been utterly destroyed, to sacrifice to the Lord your God in Gilgal." Bwana asifiwe. Unaona sasa Samueli amekuja, amemuuliza kwa nini wewe hukutii masharti ambayo Mungu alikupatia? Saulo anasema nini? Anasema nilimtii, nilifanya kile ambapo alisema, nimewamaliza wote, ni mfalme tu nimekuja naye. Sasa anasahau hata huyo mfalme alikuwa malizwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema hawa wengine ndio wamebeba nini? Zile mbuzi na ng'ombe nononono, wakamtolee Bwana sacrifice kule Gilgal. Bwana hakuwa amesema akatolewe sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakusema akatolewe sadaka. So hao ni wao wamejiambia, si Mungu amewaambia. Na ndio unaona badala ya kukubali ya kwamba ni kweli amefanya makosa, alianza kublame wale wengine, na hiyo ndio Adam.